Maelfu ya raia waliingia mitaani siku ya jana Jumamosi, Agasti 9 mwaka 2025, wakijaza barabara za mji mkuu wa kibiashara wa Tel Aviv kupinga mpango wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wa kupanua zaidi operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza. Waandamanaji walipaza sauti zao wakitaka kusitishwa mara moja kwa kampeni hiyo ya kijeshi iliyodumu kwa takribani miaka miwili na kuitaka serikali ichukue hatua za haraka kuwaachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la habari la AFP, maandamano hayo yameelezewa kuwa mojawapo ya makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika wimbi la upinzani wa umma dhidi ya vita vinavyoendelea. Jukwaa la Familia, kundi linalowakilisha jamaa za raia na wanajeshi waliotekwa na Hamas, lilikadiria kuwa idadi ya washiriki kuwa zaidi ya watu 100,000. Hata hivyo, mamlaka za Israel hazijatoa makadirio rasmi ya idadi ya waliohudhuria maandamano hayo. Waandamanaji walijitokeza na mabango yaliyokuwa na ujumbe mzito, huku wengine wakibeba picha za mateka ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, wakisikika wakitoa wito kwa serikali kuachana na mbinu za kijeshi na badala yake kujikita katika juhudi za kidiplomasia na mazungumzo ya kuokoa maisha ya mateka. Katika tukio hilo la kuhamasisha hisia za umma, Shahar Mo Zehero, ambaye ni jamaa mmoja wa mateka waliouawa, alitoa onyo kali kwa Waziri Mkuu Netanyahu. Akinukuliwa na AFP, Mo Zehero alisema, "Tutahitimisha kwa ujumbe wa moja kwa moja kwa Waziri Mkuu Netanyahu. Ikiwa utavamia sehemu za Gaza na mateka wakauawa, tutakufuatilia katika viwanja vya miji wakati wa kampeni za uchaguzi na wakati wote na kila mahali." Maneno haya yameibua hisia kali miongoni mwa wananchi na kuashiria hasira na kuvunjika kwa matumaini kwa familia nyingi ambazo zimekuwa zikisubiri kwa miezi mingi kuachiliwa kwa wapendwa wao waliotekwa. Siku moja kabla ya maandamano hayo, Waziri Mkuu Netanyahu alitangaza kuwa baraza la mawaziri la usalama, ambalo ni kundi dogo la mawaziri wenye ushawishi mkubwa, limepitisha uamuzi wa kuteka mji wa Gaza. Uamuzi huo unalenga kupanua zaidi mashambulizi katika eneo hilo la Palestina ambalo tayari limeharibiwa pakubwa na mzozo unaoendelea. Hatua hii imezua maswali mengi kutoka kwa maafisa wa usalama wa Israel na jumuiya za kimataifa, wakionya kuwa mashambulizi zaidi huenda yakahatarisha maisha ya mateka waliopo Gaza. Mashirika ya haki za binadamu na mataifa mbalimbali pia yameelezea hofu yao juu ya athari za kibinadamu kwa raia wa kawaida katika eneo hilo. Maandamano haya ya Jumamosi yamekuja wakati shinikizo la kisiasa dhidi ya Netanyahu linapoongezeka, huku wengi wakimtuhumu kwa kutanguliza ajenda ya kisiasa juu ya usalama wa mateka na ustawi wa taifa. Wakosoaji wake wanadai kuwa uamuzi wa kuendeleza mashambulizi ni sehemu ya juhudi zake za kujinusuru kisiasa, huku akikabiliwa na ukosoaji mkubwa wa ndani na wa kimataifa. Kwa sasa hali katika ukanda wa Gaza bado ni tete, maelfu ya raia wa Palestina wakiendelea kukimbia makazi yao kutokana na mashambulizi ya anga na ardhini. Zaidi ya hapo, mvutano wa kisiasa ndani ya Israel unaendelea kukua, huku maandamano kama haya yakionyesha kuwa uvumilivu wa raia unaelekea ukingoni.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.